A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lengo na dhamira la kuitana hapa ni kufahamishana juu ya swala kubwa lililoko mbele yetu, nalo ni suala la sala ya Eid al-Adha. Kama mnavyojua, katika Uislamu tuna sikukuu mbili kubwa. Sikukuu ya kwanza ni sikukuu ya Eid al-Fitri ambayo hufanyika baada ya mfungo wa Ramadhani, na pili ni sikukuu ya Eid al-Adha. Hii Eid kutokea sikukuu baada ya kukamilika ibada ya hija huko Maka. Wenzetu muda huu wako katika viwanja vya mji mitakatifu ya Maka wakitekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo inapokuwa imekamilika ibada ile, tunakwenda kwenye swala ya Eid katika mkoa wetu wa Mwanza, kwamba swala ya Eid itaswaliwa tarehe 12 siku ya Jumatatu. Swala ya Eid itaswaliwa tarehe 12 siku ya Jumatatu saa 1:30 asubuhi. Na swala ya Eid kimkoa, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza wamepanga swala ya Eid kimkoa itaswaliwa katika viwanja vya uwanja wa Nyamagana. Pale uwanjani Nyamagana ndipo itaswaliwa swala ya Eid kimkoa. Kwa nitumie nafasi hii kuwaomba Waislamu wote, shime alaikum, tujitokeze kwa wingi siku ya Jumatatu katika swala ya Eid kimkoa itakayoswaliwa pale katika viwanja vya Nyamagana. Na tunafanya haya kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu wa dini yetu ya Kiislamu ni kwamba walikulli qaumin had, kila watu lazima wawe na kiongozi. Sisi Waislamu wa Tanzania kiongozi wetu ni Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Al-Mujaddid Al-Asri. Mufti wa Tanzania ametuelekeza na kutufahamisha kwamba swala ya Eid itaswaliwa siku ya Jumatatu, na sisi tuna wajibu wa kutii maelekezo ya kiongozi mkuu wa Waislamu nchini. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwafahamisha Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu kwamba swala ya Eid ni siku ya Jumatatu. Lakini la pili, nitumie nafasi hii mbele yenu kuwaomba makhatibu wetu katika mkoa mzima wa Mwanza, mahala popote watapotoa hutuba, ni vizuri walizungumzie suala la maulidi ya taifa. Mkoa wetu wa Mwanza tumepewa heshima kubwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Taifa, chini ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, yeye pamoja na baraza lake la ulama wameteua mkoa wa Mwanza mwaka huu ndio utakaoandaa maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa kitaifa mkoani Mwanza. Na kama sikukosea, kutokana na muandamo wa mwezi utakavyokuwa mfungo sita, inahisiwa itakuwa kwenye tarehe 20 ya mwezi wa 11. Sasa ni vizuri tukawafahamisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu wenye mapenzi mema kulifahamu hilo. Hii ni heshima kwa mkoa wetu wa Mwanza. Hii ni jambo kubwa sana kwa mkoa wetu wa Mwanza. Kwa ni vizuri katika swala zetu za Eid kuanza kulizungumza, lakini na Waislamu kujiandaa kwa hali na mali kuchangia na kutoa fikra zao, mawazo yao kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Mwisho, nitumie nafasi hii kutoa mkono wa Eid kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla, ukizingatia tunapokwenda kwenye sikukuu ni furaha kwa wote, na kwa kuwa ni furaha kwa wote, tuhakikishe ndani ya kipindi cha sikukuu kwamba tunadumisha amani, tunadumisha utulivu. Lakini katika masiku haya matukufu tusiache kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kujalia Watanzania waishi kwa kuvumiliana, kustahamiliana, na kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Joseph Magufuli, kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya. Lakini kuhakikisha tunaomba sana dua Mwenyezi Mungu aendelee kutia utulivu katika taasisi zetu za Kiislamu, katika misikiti yetu, na kuhakikisha Waislamu tunaendelea kuwa wamoja, wenye mshikamano, na tusijiingize kwenye mambo ya mitafaruku ambayo itaweza kutuletea sisi wenyewe kutoelewana, kuvunja amani miongoni mwetu, lakini kuvunja amani ya nchi. Niwaombe sana Waislamu mahala popote mlipo katika mkoa wetu wa Mwanza kujitokeza kwa wingi siku ya Jumatatu katika viwanja vya Nyamagana pale tuswali swala yetu ya Eid al-Adha, lakini pia tuhakikishe kwamba tunajikurubisha kwa Mungu kwa kuhakikisha kwamba tunadumisha amani na tunadumisha utulivu wa nchi yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.